Mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Gladness Kifaluka amewatolea uvivu waandaaji wa tuzo mbalimbali nchini kwa kile alichokiita kuwa ni tabia ya kuomba fedha washiriki ili kuwapa ushindi. Gladness ameonyesha kusikitishwa kwake na mwenendo huo, akidai kuwa unawavunja moyo vijana wengi wanaochipukia katika sekta ya sanaa na ubunifu, ambao mara nyingi hutumia nguvu kubwa kuelimisha na kuburudisha jamii, wakiamini tuzo hizo hutolewa kwa haki na weledi. Aidha, mwigizaji huyo amefichua mchezo unaofanywa na baadhi ya waandaaji hao, ambapo baada ya mchakato wa kampeni na upigaji kura kukamilika, washiriki hutumiwa ujumbe wa siri ukiwataka kutoa mamilioni ya fedha ili kukabidhiwa tuzo hiyo. Gladness amebainisha kuwa kiwango cha mitaji ya baadhi ya wabunifu wa maudhui na wafanyabiashara wadogo wanaoshiriki ni kidogo mno kulinganisha na fedha wanazotakiwa kuzitoa kama rushwa ili washinde tuzo hizo. Sasa nikinukuu kile ambacho Gladness amezungumza, amesema kwamba umeandaa tuzo zako mwenyewe, unamtumia mtu screenshot, unamwambia tuzo nimekupa wewe, naomba nipe milioni 3. Unakuta labda mfanyabiashara wa watu huko au content creator wa watu mtaji wake ni 300,000, au mtu anafanya biashara mtaji wa duka lake 350,000, unamwambia akupe milioni 3 au milioni 5 ili umpe hiyo tuzo. Hizo tuzo za biashara, tuzo za kuvunjana moyo au tuzo gani? Hebu kweni wa kweli. Mwisho kunukuu. Mwishoni mwa ujumbe wake, mwigizaji huyo amewataka waandaji hao kuwa wawazi na kama wanakabiliwa na changamoto za kifedha katika uendeshaji, ni heri waombe michango kwa jamii kuliko kuwahadaa wasanii. Amesisitiza kuwa tuzo zote zinazoandaliwa zinapaswa kuwa na tija, maana na misingi madhubuti, kwa sababu washiriki wengi wanazichukulia tuzo hizo kama kipimo kikubwa cha mafanikio ya hatua zao kimaisha. Jina langu ni H+ na hii ni Global TV.
Ehe, yani mimi nashindwa kuelewa jamani. Nashindwa kuelewa. Hivi waandaaji wa tuzo, samahani, tunaomba tu kuuliza waandaaji wa tuzo. Hivi hizi tuzo zenu mkiwa mnaziandaa, si muwe mmejipanga? Au tuzo unaandaa unakuwa tu mkweli? Kwa nini mnavunja vijana wadogo moyo jamani? Unaandaa tuzo zako, vijana wanafurahia, wanakuwa inspired. Na mimi nimefanya kazi, naonekana nimeingia sasa kwenye masuala ya tuzo. Mtu anafanya promo, anaambia wenzake wapige kura nini nini. Kumbe wewe una mpango wako mwingine ndugu yangu. Umeandaa tuzo zako, umemaliza, unamtumia screenshot chwa, tuzo nimekupa wewe, naomba nipe milioni 3. Unakuta labda mfanya biashara ya watu au content creator wa watu mtaji wake 300,000, au mtu anafanya biashara mtaji wake wa duka 350,000. Unamwambia tena akachukue meza sijui akupe 300,000, milioni 3 umpe hiyo tuzo. Hizi tuzo za ufanyabiashara, tuzo za kuvunjana moyo, au tuzo gani? Hebu kwani tu kweli, afu mnalalamika, kwani mwambieni? Yaani mwambieni tu jamani, tuzo hizi mnafanya tuzo za namna gani bwana? Mnavunja wafanyabiashara moyo, mnavunja vijana moyo. Unamwambia mfanyabiashara au content creator akupe milioni 5 umpe tuzo. Hiyo tuzo unaandaa nini? Au kama una issue zako tu unasema unaanzisha mchango wako tunakuchangia. Lakini waanzishaji tuzo, tuzo zenu mkiwa mnaziandaa ziwe na tija, maana na msingi. Kwa sababu kuna watu wanachukulia tuzo kama kipimo cha maisha yao, wameruka juu. Haya, uje umrudishe na hela. Are you crazy? Are you okay?
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.